TRUMP bwana amekuwa yupo kwenye tunasema dilema, yani kwenye mtanziko mkubwa sana. Je, aivamie Iran au Israeli aivamie mwenyewe? Unafahamu kwamba kuna masuala mazima ya kivita tunaita kwenye masuala mazima ya ujasusi haya. Ili nchi iweze kuanzisha vita unahitaji kufanya maamuzi ambayo yanaitwa rational approach. Tunatumia hapa dhana ambayo inaitwa rational approach theory, yani unafanya uchanganuzi na upembuzi na uchambuzi wa kimkakati kuna masuala ya usalama, masuala ya uchumi, masuala ya mtazamo wa kimataifa, diplomasia, lakini na athari za kikanda. Sasa ukitazama ni kwamba wamepiga mahesabu viongozi wa CIA, FBI kwamba kuipiga Iran itakuwa ni mlipuko, itakuwa ni hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo wameamua waendeleze vikwazo vya kimagharibi. Unafahamu TRUMP alitoa mapendekezo kwamba manne, kwamba Irani isitishe mpango wake wa nyuklia na zile zana za nyuklia eti ziende Marekani. Lakini cha pili akasema kwamba lazima Irani iache kufadhili makundi ya Hezbollah, Hamas, Houthi na hata Hezbollah katika eneo Mashariki ya Kati. Lakini la tatu alisema kwamba lazima waache kuzalisha drone kamikaze na intercontinental ballistic missile ambazo zimekuwa zinasumbua sana eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo na hizo hoja zote nne ambao ukizitazama zimepingwa na mtawala wa Ayatollah Khamenei. Kwa hiyo TRUMP sasa hivi, na leo nimeona vile vile anasema kwamba mazungumzo yapo mazuri, uwezekano wa vita hakuna. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba namna gani Irani ameshinda kwenye vita, kwa sababu vita unashinda katika kutimiza malengo.